Na mtazamaji, kila siku ya Jumatano watu na makala maalum ya afya yako, na hivi leo tunaangazia ugonjwa wa moyo. Na nchini Kenya, Februari kwa ujumla inachukuliwa kuwa mwezi wa uhamasishaji wa afya ya moyo, ikiwiana na mazoea ya kimataifa ya kutumia Februari kuongeza ufahamu kuhusu afya ya moyo na mishipa. Ugonjwa wa moyo ni maradhi yanayoshambulia na kudhoofisha moyo. Moyo ni kiungo kinachosukuma damu katika mwili wa kiumbe hai. Na je, dalili za ugonjwa wa moyo ni zipi? Tuungane na daktari wetu ambaye atakuwa anatufahamisha dalili za ugonjwa wa moyo.
Wakati una ugonjwa wa moyo, ile kitu ya kwanza unapata ni kwamba huwezi kufanya kazi ambayo ulikuwa unafanya mbeleni. Unaanza kuchoka haraka, kuhema, tuseme ukipanda stairs kama mbili tatu unachoka, mbeleni ulikuwa unakimbia, huwezi kukimbia. So hiyo kuchoka haraka, kukosa nguvu, siku huwezi lala vizuri, huwezi lala flat kwa kitanda, lazima utumie pillow mingi kwa sababu ukilala unaanza kukohoa, unaweza kufura miguu, unaweza anza kufura tumbo watu wengine. So ukipata symptoms kama hizo ama dalili kama hizo, baadhi ya magonjwa ambayo unafaa kuangaliwa ni moyo, inaweza kuwa na shida. Yes. So umesema ukweli, wakati uko na high blood pressure ama ugonjwa wa kisukari, yani diabetes, ama wale watu ambao huvuta sigara ama watu wanakunywa pombe kupita kiasi, hiyo ni magonjwa ambayo husababisha shida za moyo. Unakuta wakati uko na high blood pressure, moyo yako huwa inakuwa kubwa kwa sababu moyo inafanya kazi kushinda kawaida kwa sababu ya pressure. So moyo inakuwa kubwa, what we call hypertrophy ama enlargement, na inaanza kuwa weak, haifanyi kazi vizuri. Okay? So usipotibu pressure vizuri, moyo yako huwa inachoka, tuseme in quotes, yeah? Kwa sababu ya blood pressure. Now secondly, ukiwa na shida ya pressure ama sukari pia, watu wengi sana huwa na shida ya cholesterol. Okay? Now cholesterol vile inafanya huwa inafunga mishipa ambayo inapeleka damu kwa moyo ama kwa ubongo. Sasa tuseme kama hii, tuseme hii ni mshipa, unaona hii sehemu ya ndani ya mshipa imeanza kufungana kwa sababu ya hii mafuta ambayo inaitwa cholesterol. Na kwa hivyo inapunguza ile nafasi ya damu kupitia ndio iweze kufikia viungo muhimu ya mwili kama moyo ama ubongo. Ndio sasa ikifungana, unapata stroke ama heart attack. Okay, so cholesterol ni muhimu kutibiwa kwa sababu ya hizo shida nimesema ya stroke and heart attack. Okay. Now the other thing is, tuseme sasa moyo imekuwa kubwa kwa sababu ya blood pressure. So unapata ile tunaita heart failure. Okay. So heart failure. So tuseme hii ndio moyo yako sasa. Kawaida moyo kuna ile size ya moyo. Tuseme hii, this one actually, let me show them, this one is the best. Okay, the size of your heart ni kama fist, mkono ukifunga hivi. Yeah, gumi gumi. That's the normal size. Lakini ukiwa na shida ya pressure, okay, ama ugonjwa wa sukari ama shida zingine zinachangia moyo inaweza kuwa kubwa. Okay, so unakuta moyo iko size hiyo. Na alafu inakuwa weak, haiwezi kupiga damu vizuri kwa sababu inakuwa, the walls become weak, so haiwezi contract vizuri. So unaanza kupata symptoms za heart failure. Okay? So shida zingine ambazo tunaona sana hapa hasa Nakuru ni shida za valve problems. Valve problems especially wale watoto wachanga.
Na shinikizo la damu au presha mara nyingi huchangia mgonjwa anayeugua kupata ugonjwa wa moyo, kwani moyo hupanuka na kuwa mkubwa. Usipotibu presha vizuri huenda ikasababisha ugonjwa wa moyo kama anavyoelezea daktari.
Niseme hii ambayo magonjwa kama tunaposema ya moyo, maana yake na pressure ipo. Kwa mfano pressure haina dalili yoyote, tunaita silent killer. Sasa unapopata dalili za pressure, kwa mfano kichwa kuuma, macho kutoona vizuri, mkojo kupungua, maana tayari viungo vingine vimeshaathirika.
Tunaita target end organ damage. Watu wanakuja na stroke lakini yeye anakuambia sijui. Kwa mfano juzi tulikuwa Mwembe Yanga, tulikuwa Mbagala Zakhem. Kuna mtu alikuja na pressure ya 200 chini ya 110, lakini yeye anajisikia vizuri tu. Sasa maana yake kinachobakia inamula polepole, kwa hiyo anasubiri apate hizo figo ziharibike, apate kiharusi, kwa hiyo ina dalili. Lakini haya magonjwa mengine kama mishipa ya moyo kuziba, mara nyingi inasababisha kifua kuuma. Lakini hiyo ili iwe kabisa, kwa sababu kwenye kifua kuna vitu mbalimbali, kuna mapafu, kuna njia ya chakula iko pale pale, kuna nyama, kuna mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kuumwa kifua sio lazima iwe moyo, iwe mishipa ya moyo imeziba, lakini typically utasikia wanapata kifua hasa unapoongeza kazi, kwa hiyo tunaita exertional chest pain. Ukipanda ngazi, ukipanda kimlima, ukifanya shughuli mbalimbali ambayo inasababisha moyo uweze kuhitaji energy sana ili uweze kufanya kazi, mapigo ya moyo kuongezeka, tunaita oxygen, increase oxygen demand kwenye moyo, kifua kitauma, na ukipumzika kifua kinaacha. Kwa hiyo hiyo ndo dalili kubwa mojawapo ya mishipa ya moyo kuziba. Lakini ukishaenda kwenye heart failure sasa, moyo huko kote umepita, mwisho wake moyo unashindwa kufanya kazi, utajikuta unachoka sana, ukitembea hapo na hapo umechoka.
Na kwa watu wazima, ugonjwa wa moyo unaweza kusababishwa na jinsi mtu anavyoishi maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, vyakula ambavyo unakula, kukosa kufanya mazoezi na pia kuwa mnene kupindukia kunaweza kusababisha kupata ugonjwa wa moyo.
We come to adults now, it's mainly lifestyle diseases. Lifestyle diseases ni zile ambazo zinatokana na vile vitu unakula, ama kukosa exercise, unakuwa overweight, eating a lot of red meat, taking a lot of alcohol, pombe, sigara. Those are what we call lifestyle problems and they cause heart diseases. Uchunguzi ambayo ilifanywa hapo awali ilionyesha kwa wanaume ambao wako zaidi ya miaka 55, kati almost 50%, yani nusu yao wako na high blood pressure. Okay, that means hiyo condition most of the time haikuangi undiagnosed. It's not properly diagnosed because most of the time unless uende upime pressure huwezi jua. But if you do random blood pressure checks, utapata ya kwamba prevalence is very high. Important thing is lifestyle modification. Eat healthy, kula sawasawa, kula chakula ambazo hazina mafuta mingi, a lot of salt, kama these fast foods, they have a lot of salt, they have a lot of fat. Eat healthy, exercise, walk, even if you can't run, just walk. Don't always, mara mingi tunapanda tu gari, hata wakati unaenda, mahali unaweza tembea, wale ambao wako na magari. So walk, exercise, don't be overweight, lose, control your weight. Wale ambao wanavuta sigara, of course, hiyo ni kitu ambayo wanafaa kuacha, na pombe ambayo wale wanakunywa zaidi, limit ambayo imekubalika, usually it causes those problems.